E bwana, mambo vipi? Ni mimi mtangazaji wako wa Ezno TV. Niko hapa mbele yako leo kupita katika kipindi chetu cha Kitaa to Kitaa ambacho tunawahoji mashikaji zetu maswali mbalimbali. This was introduction in order to produce salivary gland. Hiyo ni Kiingereza ambacho nimeongea cha ndani kabisa ambacho kinahitaji ili wewe ukielewe. Endelea kufuatilia kipindi changu. Mimi naitwa Almas kutoka Ezno TV. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Wilfred Joseph hapo.
Wilfred Joseph. Mimi na swali langu moja la kizushi hapa nataka nikuulize.
Ndio.
Swali langu linasema hivi.
Yeah.
Hivi dressing table ni nguo ya kuvaa usiku au mchana?
Dressing table mimi ninavyoijua ni kitu ambacho yani kinakuwa kama vile kabati, lakini sio kabati la nguo yani.
Asante bana. Na swali langu lingine.
Naam.
Ya vijana wengi tunapitia kwenye changamoto za maisha ambazo hii changamoto inaitwa standard gauge. Wewe kwa uelewa wako unaelewa vipi hii changamoto ya standard gauge?
Yani standard gauge mimi jinsi ninavyoielewa, naona kama vile yani vijana tunaishi maisha ambayo ni ya changamoto.
Hii ni maajabu.
Tuelewe kwamba tunaishije, ila Mungu anasaidia, tunaendelea kuishi tu hivyo hivyo, Mungu anaendelea kutusukuma mbele.
Asante sana bana. Unaweza wewe ushauri wako kuhusu hii standard gauge una ushauri gani?
Standard gauge kwamba yani kuna maisha ya chini na maisha ya juu, ila unakuta labda mtu maisha yako ni ya chini, inabidi yani standard gauge yani iwe ni chini hivyo hivyo yani.
Asante bana. Shukrani sana.
Haina no.
Tuko pamoja. Je bana.
Freshi yoyote ya Mungu.
Harakati misha zinaendaje?
Tunamshukuru Allah.
Jina lako unaitwa nani?
Mie naitwa Ayubu Ali.
Ayubu Ali.
Naam.
Ayubu Ali huko pande za hapa Kilosa.
Hapa Kilombero.
Ya, mimi na maswali yangu mawili ambayo nimetoka kumhoji mwenzako na koji wewe pia.
Ndio.
Hivi wewe dressing table unafahamu ni nguo ya kulalia mchana au usiku?
Ndio kama vile vile sitaweza tena kujibu yani kama jinsi alivyojibu.
Ya wewe sasa kwa uelewa wako.
Kwa uelewa ni dressing table, mimi najua ni table yani kwamba jambo la kwanza ni table yani kama vile meza.
Haya, na swala la vijana wengi wanapitia changamoto ya standard gauge. Wewe standard gauge una ushauri gani juu ya hii changamoto ya standard gauge juu ya vijana?
Juu ya vijana ni kwamba hivi yani ajira kweli hamna, ndo kama vile jinsi unavyoona yani sometimes unaona ndo jinsi yani sasa hivi ni mambo ya mikokoteni nini hapa kila kitu.
Au sio?
Naam.
Ase, shukrani sana bana, kushukuru, tuko pamoja.
Yote yote ya Mungu.
Haina noma.
Bigi hapo.
Haya. Yes, sister, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Rosemary.
Unaitwa Rosemary. Rosemary, mimi nina maswali yangu mawili tu, sikuulizi zaidi.
Mhm.
Swali langu la kwanza ni kwamba hivi Cheses ni mvinyo mweupe au mwekundu?
Mi sijui hata.
Haya, swali langu la pili na la mwisho. Ule mshale wa upinde wa mvua unakuwaga na rangi ngapi?
Hata siyawezi.
Rosemary, kweli umekosa?
Ndiyo.
Haya bana, asante na nakushukuru pia.
Haya, asante na nyie.
Bwana, mambo vipi?
Shwari brother, kama kawa.
Inakuaje? Mimi bana naitwa Almasi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Musa Hussein.
Juma Musa Hussein.
Ndio.
Ya, Juma Musa Hussein, mimi na maswali yangu mawili matatu ambayo mimi nilitaka nikuulize bana.
Ndio bro.
Swali langu la kwanza, hivi Cheses ni kinywaji cha ni mvinyo aina gani, mweupe au mwekundu?
Ndio. Cheses. Cheses. Mbona swali gumu? Unasema?
Haya. Kingine ambacho nataka nikuulize,
Ndio.
ule mshale upinde wa mvua unakuwaga na rangi ngapi?
Rangi saba.
Rangi saba. Unaweza kunitajia rangi mbili katika zile saba?
Ndio.
Rangi ya kwanza.
Kuna blue, kuna njano.
Au sio?
Eh.
Asante bana, tuko pamoja.
Jali brother.
Nashukuru.
Pamoja.
Ya, bwana, na swali lingine tena nimerudi kwako bwana.
Naam.
Ya, swali langu lingine ni la mwisho, ili la kawaida tu.
Ndio.
Hivi ule mshale upinde wa mvua si unaufahamu?
Ndio naufahamu.
Una rangi ngapi?
Ule yani una rangi saba.
Rangi saba. Unaweza ukanitajia rangi mbili katika hizo?
Kwa kweli yani hapo sitaweza kujua yani maana kutokana nini ili ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Haya bana, nashukuru sana.
Ya freshi. Big up.